Kuna video ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha msemaji aliyekuwa msemaji wa Young African, namzungumzia Haji Sunday Manara akirejea tena kwa mara nyingine katika viwanja au katika makao makuu ya Young African, huku watu wengi sana wakiconnect dots kwa sababu ameenda tena kwenye ofisi zake za zamani ambazo alikuwa akifanyia kazi. Nazungumzia ofisi ambazo za Young African, akiwa katika ofisi zake za zamani za msemaji wa klabu hiyo. Sasa maswala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kinatokea, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanategemea Ally Kamwe ataendelea kushika nafasi hiyo, au kama kutawezekana basi Ally Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara watakuwa wote wasemaji kwenye klabu ya Young African. Lakini sasa kuna utofauti kidogo hapa, kwa sababu Haji Sunday Manara ameenda kushare baadhi ya video akienda kuwapa hai na kwenye ofisi zake za zamani akibeba chakula kwa ajili ya kula na baadhi ya wazee katika klabu hiyo ya Young African, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha, wakapiga dua, lakini pia baadaye wakazungumza mambo mengi sana ambayo yaliendelea hapo kwa wale ambao wanafuatilia sana hizi story, na kwa wewe ambao unaangalia video hizi nadhani unaona kilichokuwa kinaendelea. Kuna watu kama wakina Mzee Mpilipili walikuwepo pale na baadhi ya vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kuna picha ambazo zenyewe zika trend sana pia ambazo zikamuonyesha huyu msemaji wa Young African wa sasa ambaye ni Ally Kamwe, lakini pia msemaji wa zamani wa Young African Haji Sunday Manara wakiwa pamoja. Zikapigwa hizo picha ambazo zimemake headline katika mitandao ya kijamii. Na hizi picha bwana, ni kama Ally Kamwe hajawiwa na hiki kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi ya cha Haji Sunday Manara kuingia tena katika swala zima la usemaji, kama kampokonya hivi. Na ndio maana kuna story ambayo imetrend kwa sasa ya Haji ya Sunday Manara pamoja na Ally Kamwe, Ally Kamwe akiachia madaraka ya kuwa msemaji katika klabu ya Young African. Mambo ni mengi sana. Hapo kwenye comment tuna mtazamo gani kuhusiana na haya mawili ambayo yametokea hivi karibuni? Cha kwanza cha kujiudhuru huyu msemaji wa Young African, anamzungumzia Ally Kamwe, na unadhani nafasi gani ambayo inamfaa hapo Young African watampatia? Lakini pia ya huyu Haji Sunday Manara kuwa msemaji tena katika nafasi yake ya zamani, nafasi ya kuwa msemaji wa Young African, unadhani atafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo alikuwa mwanzo? Unaweza pia ukaacha comment hapo, na unadhani ni maoni yako ni yapi kuhusiana na wasemaji hawa wawili? Ulikuwa unawishi nini kitokee? Pia unaweza ukaacha comment yako hapa. Hii ni A Digital, tunapatikana katika platform zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook, kwa jina moja tu A Digital. YouTube nenda ka like, share, subscribe kwa habari zote kemkem ambazo zina trend Tanzania, lakini pia outside na Tanzania. Mimi naitwa Carnival, bye bye until next time.